Teremka.
43:61.
Haraka haraka.
Haya, inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Yesu
ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka.
Teremka. Mtume Muhammad anasema hicho kiama, yani Yesu ni dalili ya kiama, msikifanyie shaka. Teremka.
Na nifuateni, Na nifuateni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mfuate. Kumbe anayefaa kufuatwa hapo ni nani? Waislamu takbir. Na nifuateni. Hii teremka.
Kwani hii ndiyo njia iliyonyooka.
Nyooka. Waislamu takbir. Hiyo njia iliyonyooka ni wapi? 6:26 Qur'ani. Onyango hana habari. Hiyo ni mada siku nyingine. Lakini kumbe Muhammad ndiyo njia iliyo Teremka.
Iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu 6:26 mwalimu.
600 6:26 baba, nimefika kwenyewe. Inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako Iliyonyooka.
Iliyofanyaje? Na pale Muhammad anasema hii ndiyo njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Na Onyango amekubali kufuata hiyo njia, kumbe hiyo njia ni nani?
Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Onyango anainamisha kichwa chini anasema jamani, ndasilimu. Onyango ni mfuasi wa Mtume Muhammad, amekubali ya kwamba Yesu alipaa wapi?
Kisimu mbinguni,
Na Muhammad alikufa akafanywaje?
akazikwa, atazikwa.
Na Onyango atakufa atafanyaje? Kumbe wote watakuwa pamoja na nani?
Muhammad, sio Yesu.
Sio na nani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani kumbe Muhammad na Wakristo wote wanamfuata Muhammad wapi?
Kaburini.
Yaani Onyango anafurahisha. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Onyango anasema ya kwamba tumfuate Yesu. Sasa jamani, ni msiba. 9:57 kitabu cha Luka. Hebu waliotaka kumfuata Yesu, Yesu aliwaambiaje? Yaani Onyango unanipa raha duniani, mimi nimeketi pale na kuangalia, sema kweli maskini ya Mungu, huyu asiposilimu finari jahannam halidina fiha abadan. Teremka mwalimu.
9:54, 9:57.
9:57.
Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote uendako.
Ndiyo. Sasa kuna mtu mmoja alijitokeza akasema, jamani, Yesu napiga injili safi, mimi nakufuata mahala popote utakapokwenda. Teremka.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Yesu akamwambiaje? Jamani, mbweha wana mapango, wanaishi kwenye mapango,
na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wana viota,
lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Ala, kumbe Yesu mpaka nyumba alikuwa hana nini?
Hana.
Mpaka pakulala hana nini?
Hana.
Analala street boy kama wale vijana vijana hapa mtaani.
Machokosh.
Sasa akasema asifuatwe kwa maana hana pa kufanyaje?
Pa kuwapeleka.
Kumbe Onyango hana pa kufanywaje? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Onyango anafaa kupelekwa na nani? Baruani, chukua Baruani 8:24 kitabu.